Tunaendelea kujifunza kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu kama sauti ya mtu mwingine akiongea na wewe. Kwa hiyo Musa, mara nyingine Mungu alipokuwa akimtokea Musa mbele za watu, wale watu kwa sababu walikuwa watu ni wakaidi, Mungu alikuwa anamwambia Musa, anaongea naye kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Kuna wakati fulani ndugu zake Musa, kaka yake na Musa anaitwa Haruni na dada yake na Musa anaitwa Miriam, walimsengenya Musa. Walikaa wakaanza kusema, huyu Musa kwani yeye ana haki gani? Kwanza kaoa mwanamke ambaye ni mweusi. Mke wa Musa alikuwa mweusi, Midiani. Alikuwa na rangi nyeusi, aidha ni nyeusi. Kuna watu wanasema ni nyeusi. Tuchukulie hivyo. Lakini alikuwa sio Myahudi. Wakawa wanamsema Musa, wanamsengenya. Wanasema huyu bwana kwanza kaoa mke, kwani sisi na sisi hatuwezi kusikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu? Kwa hiyo kulikuwa na mashindano hapo ya kusikia kutoka kwa Mungu. Basi Mungu akamtokea Musa. Anasema wingu likashuka kule hekaluni. Yaani wenyewe walikuwa wanakaa kama hapa, alafu hema la kukutania na Mungu liko kwa mbele kidogo hapo. Kwa hiyo wakiwa wamelala huku wakaona wingu limeshuka kule. Musa akapiga mbio, wote wakapiga mbio kwa sababu walikuwa watatu, lazima wote waende, angalau wawili, Musa na Haruni. Miriamu yeye ni mwanamke, mwanamke alikuwa kidogo, yeye ana level tofauti mbele za Mungu. Wakapiga mbio wakaenda kule hemani. Walipofika pale Mungu akaongea na Musa. Yaani alivyokuwa anaongea, anaongea kama na mtu. Akawauliza Miriam na Haruni, kwa nini mnamsema mtumishi wangu? Wakakosa majibu. Akawaambia, huyu Musa mimi ninaongea naye kama vile mtu anavyoongea na mtu mwingine, yaani kwa sauti kabisa ya nje hivi, naongea naye wazi wazi, simfichi chochote. Hapo alikuwa anamaanisha kwamba hakukuwa na mafumbo yoyote kati ya Mungu na Musa. Mungu alikuwa hamfumbi Musa kitu chochote, alikuwa anamueleza kila kitu, hakukuwa na mafumbo yoyote. Kwa hiyo lakini akasema, lakini nyinyi, mimi naweza nikaongea na ninyi kwa au mtu mwingine yoyote naweza nikaongea naye kwa ndoto, kwa njozi au kwa maono, lakini Musa mtumishi wangu ninaongea naye uso kwa uso. Baada ya kumaliza hapo, akamtandika laana Miriam. Miriam akapigwa laana, akapigwa ukoma. Yaani baada ya kumaliza tu maongezi, ukoma ukaonekana usoni mwa Miriam. Mungu akawa amemwombea Musa akawa amemwombea Miriam ili ukoma ule umwachie. Basi Mungu akamwambia na ajitenge, baada ya siku 7 ndio ukoma wake utamwachia. Pale tunaona kwamba Mungu anaweka wazi kabisa kwamba mimi ninachagua kuongea na Musa wazi wazi kabisa, simfichi neno lolote, siongei na Musa kwa mafumbo, siongei na Musa kwa kujificha, naongea naye moja kwa moja kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Kwa hiyo nyinyi hamna haki au uhalali wa kumsema mtumishi wangu. Okay. Kwa hiyo tunaona hiyo ilikuwa inatokea kwenye Agano la Kale, lakini tumeona jinsi ambavyo mtu alivyokuwa karibu, anaongea kwa ukaribu sana na Mungu. Tumeona pia nilivyokuwa nikiongelea utangulizi, nilionyesha kwamba Abraham alikuwa anaongea na Mungu. Sasa Abraham alikuwa anaongea na Mungu kutokea ndani yake. Ndani yake kabisa, alikuwa sio mtu anakuja au wingu linakuja, alikuwa anaongea naye ndani humo katika moyo wake. Kwa hiyo alikuwa anasikia sauti kutoka ndani. Tunaona na Bwana Elia naye alisikia hiyo sauti ya Mungu kupitia Elia, tutaiona ilikuwaje. Lakini kwa Abraham ilikuwa inatoka ndani yake. Kwa hiyo ilikuwa sio kwa kupitia nje, maana alikuwa hahitaji kuja kwa nje akamwambia njoo huku nje. Yaani kutoka ndani yake tu. Kwanza kabisa ile mwanzoni tu, sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo sura ya 12:1 tu, Mungu alivyomtokea Abraham aliongea naye kupitia ndani, yani neno la Mungu lilitoka ndani yake. Akamwambia, ondoka uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Mimi nitakuonyesha hiyo nchi utakayoenda. Na cha kushangaza, yani Abraham akamwamini Mungu, akamkubalia Mungu pale. Yamkini hakuwahi kumsikia Mungu, hakuwahi kujua habari za Mungu, lakini akamkubalia. Naona hii ilikuwa ni neema ya ajabu ambayo Abraham alikuwa ameipata. Kwa Abraham akamkubalia Mungu, akatoka. Kutokea hapo Mungu anaongea na Abraham kupitia ndani yake. Yaani sauti inatoka, inachomoza, au neno la Mungu linaibuka kutoka ndani yake, lina float kutoka ndani yake. Alikuwa amepewa neema. Hiyo ni neema, kwa sababu neema maana yake ndo ile tuliyoipokea sisi baada ya kuzaliwa katika Kristo. Sasa neno la Mungu linaibuka kutokea ndani mwetu tukiliruhusu. Kwa hiyo hata alipokuwa akimwelekeza, kwa alivyomuonyesha mavumbi, alimwambia njoo hapa nikuonyeshe uzao wako utakavyokuwa. Akamuonyesha mavumbi, mchanga, akachota mchanga, akamwambia unaweza kuhesabu kila punje ya huu mchanga, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Baadaye akamuonyesha nyota za angani, akamwambia unaweza kuzihesabu hizi nyota, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Alikuwa anaongea naye kutokea ndani. Tumwangalie ndugu Elia. Elia alikuwa naye yani neno la Mungu liliibuka kutoka ndani yake. Ukisoma kitabu cha Elia unamkuta katika kitabu cha Wafalme. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme, ngoja niende hapa kidogo. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema. Kwa neno la Bwana likamjia ndani yake. Ukirudi nyuma mstari wa sura ya 16 anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yehu mwana wa Hanani juu ya Baasha kusema. Yaani neno la Bwana lenyewe lilikuwa linaibuka kutoka ndani ya watu. Ilikuwa sio sauti kutoka nje, sio sauti kama ya mtu. Ilikuwa ni neno linaibuka kutoka ndani, yani kama vile kwenye maji, alafu kunaibuka mapovu kutoka ndani ya maji au kitu kinaibuka kutoka ndani ya yale maji. Ndivyo neno la Bwana linavyoibuka ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa namna hii tunaona kwamba Mungu aliongea na watu kupitia hao manabii, hususan manabii, nafikiri ni wote kabisa. Neno la Bwana lilikuwa linatoka ndani yao. Na hiyo ni namna kubwa sana ambayo Bwana anaongea na mtu leo. Kila mtu ni nabii. Kila mtu ni nabii. Sasa hivi kila mtu ni nabii kwa sababu kila mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Sijui niwekeje nikisema kila mtu ni nabii, nafikiri na yani kila mtu anaweza kusikia kutoka kwa Mungu ndani yake. Tuweke hivyo tu. Nisiseme kwamba kila mtu sasa ni nabii, maana hapa naweza nikawachanganya watu. Watu wengine wanafikiri kwamba nabii ni cheo labda. Kwa hiyo kila mtu ana cheo cha unabii. Hapana, unabii sio cheo. Unabii maana yake ni mtu anasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Maana yake moyo wa mtu na moyo wa Mungu vimeungana. Kwa hiyo mambo ya Mungu yanatokelezea moja kwa moja katika mtu. Anatokelezea moja kwa moja katika mtu. Ndio hiyo roho ya unabii. Kila mtu anayo roho ya unabii, labda tuseme. Sijui. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu kuliko principle sana sasa hivi ni kusikia kutoka ndani. Tukimrudia Abraham sasa. Abraham yeye alikuwa alivyoongea na Mungu Mara ya mwisho tulivyoona anaongea na Mungu kabla ya Sodoma na Gomora, kabla ya maangamizi ya Sodoma na Gomora, alikuwa anaongea na Mungu Bwana Yesu aliyekuwa katika hali ya mwili kabisa. Lakini kabla ya hapo Abraham aliongea na Mungu kwa namna ya ndani yake. Kwa hiyo alikuwa anafanya kabisa mazungumzo wakati mwingi kwa muda mrefu ndani yake. Alikuwa sio anajibizana, ila wana reason together. Ndio hivyo kujibizana, eh? Nafikiri Kiswahili kinasema ndio hivyo kujibizana. Kwa hiyo walikuwa wanasemezana, actually kusemezana. Mungu anasema, Abraham anasikiliza, halafu naye anamjibu Mungu, na Mungu anasikiliza, na Abraham naye Mungu anamjibu Abraham. Kwa hiyo anaendelea na mazungumzo hata masaa mawili, masaa matatu. Ndiyo namna ambayo Mungu anataka kuongea na wewe leo hii. Mungu anataka kuongea na mtu, kufanya naye, kusemezana na mtu kwa namna hiyo. Personal, yani kabisa binafsi. Kwa hiyo mtu binafsi kabisa anakuwa anaongea na Mungu moja kwa moja, kutokea ndani yake, sauti inatoka ndani yake. Ngoja tutaendelea sasa, niende kwa umaalum kabisa kwenye, ndio maana nilikuwa nakwepa kwepa kidogo kusema kila mtu ni nabii. Sasa niende kwenye jinsi ambavyo Mungu anaweza kuongea na mtu kupitia watu, kupitia unabii au kupitia vipawa vingine, sababu vile vyote sasa vimefanyika kuwa vipawa, yani unabii, neno la maarifa, neno la hekima, vimefanyika kuwa vipawa ili mtu mmoja aweze kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu huyu mtu mmoja amesikia ndani yake kutoka kwa Mungu. Kwa kule kusikia sauti ya Mungu kuna kwenda kwenye level nyingine ambayo sasa ndio hiyo tutakwenda kuiona sehemu hiyo inayofuata.